Kwamba filimbi ya mwisho imepigwa, tunashangilia kwa pamoja, tunaondoka kwa pamoja kurejea majumbani kwetu. Ndugu zanguni wana Simba, tuambiane ukweli, itakuwa ni fedheha kweli kweli, itakuwa ni noma kweli kweli, tutakuwa tuangaliane kwenye sura kama tukishindwa kwenda hatua ya makundi. Kwanza tumeshindwa kufuzu kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. La pili, tumeshindwa kwenda hatua ya makundi tukiwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hebu kila mmoja azungumze na nafsi yake, itakuwa noma kiasi gani? Tutakuwa tutazamani. Mwana Simba mwenzio anakupigia simu haupokei, unahisi kama anataka kukung'ong'a, kumbe ana jambo la msingi anataka kukwambia. Sasa tuna uwezo wa kuzuia hiyo aibu isitukute, na njia pekee ya kuzuia fedheha hiyo isitukute ni sisi wana Simba, kila mmoja kwenye tawi lake, kwenye kundi lake, kununua tiketi. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 22. Viingilio vimeshushwa. Awali ilipangwa shilingi 5,000 kwa sababu ndiyo standard tuliyoiweka, lakini ikaonekana ya kwamba mechi hii hata tukipata bilioni 10 za gate collection hazitakuwa na faida kama Simba haijaenda makundi. Kwa hiyo tukachagua moja, watu waje wengi Benjamin Mkapa, na ili kuwahamasisha waje wengi Benjamin Mkapa, tukasema wacha tuwawekee shilingi 3,000 ili waje wote Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kiingilio kimeshushwa kwa makusudi kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anakuwa na uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa. Kuna mwingine ana dhamira dhati ya kwenda Benjamin Mkapa, lakini kiingilio kinamshinda, lakini hela ya kwenda Benjamin Mkapa hana. Pengine ana shilingi 4,000 na tiketi ni shilingi 5,000 na kadi ni shilingi 1,000, jumla 6,000. Kwa hiyo yeye na 4,000 yake anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Mwingine ana 3,000 hiyo hiyo anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Tukasema safari hii tusimwache mtu nje. Tungekuwa kama wengine tungefanya bure, lakini hadhi ya Simba na hadhi ya mchezo huu sio mchezo wa bure, sio fungulia mbwa. Tukasema basi walau kila mwana Simba alipe shilingi 3,000 aje Benjamin Mkapa, aje aipeleke Simba yake hatua ya makundi. Kwa hiyo mwana Simba, tambua ya kwamba kiingilio kimeshushwa kwa sababu yako uweze kumudu gharama za kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yako.
We taionaje Simba bila kuipata ilimbo?
Kwa
Bila kuipata ilimbo. Taionaje Simba bila kuipata ilimbo? Taionaje Simba bila kuipata ilimbo? We mimi na Simba wanangu damdam, mimi na Simba wanangu damdam, mimi na Simba wenzangu damdam. We taionaje Simba bila kuipata ilimbo? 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 We mimi na Simba wanangu damdam, mimi na Simba wanangu damdam. Mchezo kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Jumapili tumekubaliana wanasimba wote tuvae jezi za msimu huu. Nadhani mliona wenzetu siku zile pale Libya, uwanja mzima walivaa jezi zao ni kijani na nyeusi, uwanja mzima, na namna ambavyo ulipendeza. Kwa hiyo ni jukumu letu na sisi tarehe 22 kila mwana Simba avae jezi yake, na itapendeza zaidi kila mwana Simba avae jezi mpya za msimu huu. Yaani kwa ufupi, kila mwana Simba Avae sanda yake. Kwa kuzingatia hilo, mzabuni wa jezi Sunderland the only one akasema wacha niwapunguzie bei wana Simba waweze kumudu na kila mwana Simba aweze kumiliki jezi yake.